Dunia, umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Ndani ya Top Level TZ tumekutana na manager wa Harmonize Konde Boy, naye ni Mchopa. Kuna vitu vingi sana ambavyo utapigia story hapa katikati ambavyo vinahusu Konde Gang. Bro, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Bwana fresh sana. Kwanza hongera sana, umepiga suti moja matata sana.
Yeah, nashukuru as usual. Sometimes you have to sacrifice for the swag. Yeah. Yes.
Bwana ni mmoja kati ya manager ambaye sasa hivi unaonekana unasimamia vizuri sana kwenye Konde Gang na kazi zako zinaonekana zinaenda vizuri sana. Kwanza kwa kifupi unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa. Unajua kumuongoza msanii kama Harmonize bro sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana, na hii yote ni kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku nimekuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu kwenye kile chochote ambacho mimi nakifanya, basi kitu cha kwanza lazima niamke nimuombe sana Mwenyezi Mungu, alafu mambo mengine yanafuata. So mimi nafikiri bless za Mwenyezi Mungu ndo zinanifanya niwe hapa hadi leo.
Na umeingia kwenye management ya Konde Gang na ile crew ya Konde Gang inaongezeka. Tumeona ameingia Ibra, tumeona juzi imemtangaza msanii mwingine mpya kutoka Nigeria. Kwanza kwa kifupi unaweza ukaizungumziaje hii ya saini ya wasanii wapya ndani ya Konde Gang kama manager?
Unajua sisi kwa nafasi ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia tunajaribu kuhakikisha kwamba tunashikana mikono na watu wengine ambao huenda walitamani kufikia malengo yao, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwashika mkono na kuwasogeza sehemu fulani. So tulikaa tukasema kwamba nafasi ndogo tayari tunayo, kwa nini tusiwasaidie hata vijana wawili watatu ambao wako mtaani kesho na kesho kutwa na wao wanatamani wawe kama Harmonize au zaidi ya Harmonize? Na kama unavyofahamu Harmonize ni mtu ambaye alisaidiwa, alishikwa mkono na watu mpaka pale alipofika. Kwa nini asishike mkono watu wengine? So sisi as management, Harmonize alituletea wazo kushauri management kwamba kwa nini msisimamie wasanii wengine, kwa sababu tayari kuna kanafasi kadogo ambako tunako, kwa nini msisimamie wasanii wengine? Tukaombe wazo zuri, we can then tukasaini wasanii ambao tayari tumewasaini. Kuna ambao tumewatambulisha kama Ibra, lakini kuna ambao hatujawatambulisha bado, hivi karibuni tutawatambulisha. So sisi tunashukuru sana, na Watanzania wamekuwa ni watu ambao wametusupport kila siku. So yeah.
Mmemtambulisha Ibra, ni msanii ambaye anaonekana kwa muda mfupi sana anafanya vizuri na Watanzania wamempokea vizuri sana, na sio Watanzania tu, East Africa. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Konde Gang mnafanya kusajili wasanii haraka haraka sana, tofauti na muda ambao mnao nyie kama record label. Hii mnaweza mkaizungumziaje kwamba mnakuwa haraka haraka sana mnasaini? Kuna kitu gani ambacho mnakiangalia hapa?
Unajua nafasi ni kitu ambacho kina muda. Mwenyezi Mungu akikupa nafasi, ukiona unaweza kumsaidia mtu kupitia nafasi ambayo unayo, msaidie, usisubiri muda, kwa sababu hujui kesho utakuwa nani. So mtu akisema leo sisi tunafanya haraka haraka, inamaanisha hataki yule ambaye yuko chini, ambaye sisi tunaweza kumsaidia afikie malengo yake au aone nuru kwenye malengo yake. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu akizungumza hivyo inakuwa ni roho mbaya tu kwa watu wengine. So sisi tumeona ni wakati wa kusaidiana vijana kwa vijana, kushikana mikono, na kama unavyojua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli pia amekuwa akihimiza ushirikiano, kuchapa kazi. So sisi tunashirikiana na vijana wenzetu na tunafanya kazi. Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea hivi karibuni na watu wakati mmetangaza kusaini wasanii wengine ambao ni wawili, watu walikuwa wakijiuliza inakuwaje? Kuna wengine wakisema kwamba kuna msanii labda Marioo, labda Mavoko anataka kuingia kuja kusajili, lakini akaja kuonekana ni Mnigeria. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana kama hawajaridhika sana kuonekana kama industry ya muziki wa Tanzania kama haijafika pale kama ambavyo imefikia wa Nigeria ama nchi nyingine, lakini mnakuja kumchukua msanii ambaye anatoka kule kule kwenye nchi ambayo imeendelea sana kwenye muziki Afrika. Hii kwenu mmeipokeaje na mliangalia kitu gani mpaka mkaamua kumchukua Skillz kutoka Nigeria?
Kikubwa sisi lengo letu ni kuunganisha nguvu kwa pamoja. Wanasema Nigeria mziki wao umekuwa. So sometimes kushirikiana na mtu ambaye kwa upande wake kwa kwao mziki wao umedevelop, kuja kushirikiana na mziki wetu ambao sisi unaendelea sasa hivi, yani mziki wetu ndo unakuwa zaidi sasa hivi, ni kitu kikubwa, kwa sababu tunapata changamoto tofauti tofauti.
Yeye anajifunza vitu kutoka kwenye mziki wa Tanzania, sisi tunajifunza vitu kutoka kwenye mziki wa Nigeria. Mwisho wa siku tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tunaenda mbele kwa pamoja. Kwa hiyo mimi sifikiri kuna tatizo lolote kama sisi tumeamua kumsaini msanii ambaye anatokea Nigeria, ni kwa sababu tu ya kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja, kupush mziki wa Afrika. Lengo letu sio kupushi Bongo Flava peke yake, tunataka mziki wa Afrika. Bongo Flava unavyokuwa, mziki wa Afrika unavyokuwa, unakuwa. Mziki wa Afrika in general unavyokuwa, the same Bongo Flava pia inakuwa. So ndio hicho tu, hamna kitu kingine.
Wametangazwa wasanii wawili, lakini tumemuona sasa hivi ameshamtambulisha mmoja yule kutoka Nigeria. Je, mwingine tunamsikia lini?
Tuendelee kufuatilia kwenye account zetu za Konde Gang, Instagram na sehemu nyingine. Tutawatangazia Taitana, tutawatangazia wasanii wengine lini wanatambulishwa au siku ambayo tunawatambulisha, tutatafutana, tutaambizana. Yes.
Hii Harmonize tunajua kwamba ilianza tangu kipindi Harmonize bado yuko Wasafi, ilikuwa tunaona alienda Songea, alienda Mtwara, lakini sasa hivi imekuja kuitangaza kwa aina yake ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza Dar es Salaam nadhani. Hey, hii kwa upande wenu mnaweza mkaitazamaje? Labda itakuja kuleta changamoto ya matamasha mengi ambayo yapo hapa Tanzania.
Yeah, kweli Harmonize imeanza muda mrefu, lakini Harmonize Carnival ndo mara ya kwanza inaanza. Harmonize ilikuwa na vitu vingi, Harmonize ilizaa Kusi Night. Last time miaka mitatu iliyopita tulifanya pale Mbagala Kusi Night. Tumefanya Mtwara, tumefanya Kahama, tumefanya.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umeelewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.